Unaendelea kutazama runinga ya Citizen Sema 2022 nikiwa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda. Nataka tuzungumze moja kwa moja na wakazi wa kaunti ya Makueni na hususan wale ambao wako katika sekta ya bodaboda. Uanze na jina. Tumeona kwamba kuna hizi manifesto za viongozi mbalimbali, wale ambao wanaitisha urais. Wewe kama mmoja ambaye yuko katika sekta ya bodaboda, ni masuala gani ambayo ungetaka yawe katika zile manifesto?
Okay.
Nitakushikia tu, tazama kamera.
Okay. Okay, kwa majina naitwa Bella Jamai, mimi ni mkazi wa hapa Wote na pia mimi ni mwana bodaboda. Tumesikia hasa hasa katika ile manifesto ya baba ambayo ilitolewa juzi na kuna vipengele pale ama ameziongelea kuhusu wana bodaboda, lakini kuna maneno ambayo tungependa yatiliwe mkazo katika hizo manifesto kama mambo ya security. Sisi kama wanabodaboda tunanyanyaswa sana na maaskari, hakuna security. Tunasikia wanabodaboda wengi wameuliwa hapa na pale. Tukijaribu kufuatilia serikali hata ifuatilii, tunaumia bure. So tunataka hilo jambo litiliwe mkazo sana na liwekwe katika hizo manifesto, na hao wanasiasa pia wasiongee mambo ambayo wanajua hawatayatenda. So kwa sababu sisi kama wanaboda tunaumia sana, tunataka mambo yajadiliwe vizuri na yatiliwe katika maana.
Labda tusikie anza na jina. Wewe ni masuala gani ungependa katika yale manifesto? Tunaona naibu rais William Ruto anazindua manifesto tarehe 30. Wewe ungependa mambo gani yawe pale na pia kwenye manifesto ya Azimio?
Asante sana. Kwa majina naitwa Stephen Mwanzia, mimi ni mkazi wa Wote na mfanyabiashara mwana bodaboda. Kwanza kabisa tungependa kusema ya kwamba hii sekta ya bodaboda ni sekta ambayo ni kitega uchumi cha muhimu sana katika Kenya yetu. Na kwa hivyo tungetaka practical solutions to our problems. Kitu ya kwanza, wakati wa Kibaki, wakati hizi motorbikes zilikuja hazikuwa na VAT. Yangu nilinunua 2016 shilingi 70,000 hivi. Sasa ukiangalia kununua motorbike sasa unahitajika kuwa na karibu 150,000 na hiyo ni pesa mingi sana. Kwa hivyo tungependa kwanza kama wanaweza angalia ile VAT ambayo imeongezwa kwa bodaboda, ndiposa kila mtu mwenye angependa kununua motorbike aweze kuipata kwa njia ya urahisi. Na pia tungependa kama wangetaka kutusaidia sana, watengeneze njia vile ambapo hawa waendeshaji wa bodaboda watapewa licensing. Kama ni trainings, ziwe ni trainings za ukweli, na zikimalizika immediately mtu apewe driving license, you at least awe secured kwa barabara. Na mambo ya insurance pia watafute vile ambapo wanaweza kusaidia ili tuweze kupata ama kufadhiliwa na tupate insurances kwa njia ambayo ni rahisi. Ni hayo tu kwa sasa.
Asante, labda tupate mwingine mmoja ukaribie maoni yako, labda maoni yako ni yapi sekta ya bodaboda, labda masuala gani yawe katika manifesto za urais kuhusiana na sekta hii?
Unajua mi si mwana bodaboda, lakini kama serikali wanaweza punguza bei ya motorbikes, wanasaidia mwananchi wa kawaida. Kuna watu wengi wako na kipato ya chini, wana prefer kuenda kuchukua loan wabuy bodaboda walipe polepole, na unapata kazi zimepotea, hakuna pesa. So serikali ingepunguza hiyo bei ya bodaboda ingesaidia mwananchi wa kawaida.
Naam, asante sana. Umeweza kusikia baadhi ya maoni ya wakazi na wafanyikazi ambao wanafanya kwenye sekta hii ya bodaboda. Wanasema kwamba kuna masuala mengi kama vile kupunguzwa kwa ushuru wa kuingiza pikipiki humu nchini, vile vile bei ya mafuta na masuala mengine ambayo yanaathiri moja kwa moja za kuzingatiwa kwenye manifesto za viongozi hao. Kwa hivyo ni hayo sasa, kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Makueni, ni kupeperusha moja kwa moja hadi mkoani Pwani kwake Mtalaki aweze kutujuza ni nini kinachoendelea pale Mombasa.
Na asante sana mwenzangu kutoka kaunti ya Makueni hapa katika kaunti 001. Tupo katika fuo za bahari na unavyoona bani mandhari ni nzuri, lakini wale ambao ni wapo katika sekta hii ya utalii wanasema kwamba biashara imeshuka chini na wanataraji kwamba endapo basi siasa za mwaka 2022 zinavyoshika kasi, basi wanasiasa nao waendelee kuwakumbuka hususan katika masuala ya manifesto na yale ambayo wataweza kutekeleza. Nipo na baadhi ya wale ambao wanafanya biashara ya Kuuza vinyago katika fuo hizi za bahari. Unaweza kuona biashara zao ziko pale namna. Songa hapa karibu step moja hivi, alafu tuambie umeuza vinyago hapa, lakini tueleze hapa wanasiasa wameweza kutoa manifesto zao hususan za urais na pia ugavana. Katika sekta ulioko kuuza vinyago, unaona umeshughulikiwa?
Bado sijashughulikiwa kwa vile sijasikia nini yoyote ikitajwa kuhusu wachuuzi wa baharini, kuhusu biashara zetu.
Nyinyi mnahitaji nini endapo ukipewa pendekezo la kuweza kuwasilisha katika zile manifesto?
Pendekezo la kwangu, tungependa kwanza sisi tujengewe mahali ambapo tunaweza kuwa tukifanyia biashara na tupate mahali pazuri, na tujengwe vyoo, tujengwe vibanda vya kuuzia sanamu zetu, tuwe katika mazingira mazuri.
Changamoto mnazopitia ni zipi hususan katika fuo za Bahari Hindi hapa?
Changamoto zile ambazo tunapitia, kama wakati wa mvua huwa tunanyeshewa hapa, wakati wa jua huwa tunapigwa na jua, na pia huwa tunakosa wateja kwa wakati mwingine, tunakosa hata kupata mkate wa kupeleka nyumbani.
Asante. Sasa wewe labda mnalipa kodi na inakuwa namna gani?
Tunalipa kodi kila mwaka, tunalipa shilingi 2,000 kwa license kwa kila mtu, kila kichwa tunalipa 2000 shillings per head.
Asante sana. Songa hapa karibu, niambie wewe pia labda majina yako, alafu tuambie labda unaona katika hizi manifesto mmeangaziwa.
Kuangaziwa bado hatujaangaziwa, na biashara imeshuka chini. Wakati wa corona tumekaa ndani ya nyumba, sasa tumerudi, bado hatujapata wageni. Kama najua haiwezi rudi kama zamani, lakini bado hatujaona wageni wakija, bado tuko na changamoto nyingi sana.
Wewe ungependekeza nini labda ili sekta hii iweze kuboreka?
Nataka washughulike, watoke nje kama vile zamani walikuwa wanatoka.